Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Hakimu Mkazi Mkuu Wilbard Mashauri anatarajia kutoa uamuzi katika kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chadema Julai 5 mwaka 2018 kama ajitoe kusikiliza kesi hiyo ama la. Hatua hiyo inatokana na viongozi akiwemo Mwenyekiti Freeman Mbowe kuwasilisha hoja za kutaka hakimu huyo ajitoe kwa sababu hawana imani naye. Miongoni mwa hoja ya Mbowe amedai ni adhabu tosha kwa upande wao kuripoti kituo cha Polisi cha Kati kila Ijumaa, na kwa miezi 3 kila siku ya Ijumaa tunakwenda kuripoti, hiyo ni adhabu tosha ukizingatia sisi ni viongozi wa umma, amedai Mbowe. Amedai kuwa kundi lao wote ni viongozi na wanatokea sehemu mbalimbali na wanamajukumu katika maeneo wanayoyatokea. Pia amedai kuwa wanakosa haki za msingi kwa sababu mawakili wao wamekuwa wakipingwa wazi wazi pindi wanapowasilisha pingamizi zao. Akifafanua zaidi, Mbowe alidai mwenendo wa hakimu wa kutothamini haki za msingi za watuhumiwa, kwamba aliuguliwa na kufiwa lakini hakuruhusiwa ombi la kumaliza msiba, aliamriwa kurudi kusikiliza kesi na aliacha kumaliza msiba. Anaonyesha ukali na hasira mawakili wa utetezi wanapowasilisha hoja zao. Kutokana na hoja hizo, Hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 5 mwaka 2018 ili kutoa hatima yake kama aendelee kusikiliza kesi hiyo ama la. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni Katibu Mkuu wa Chadema Vincent Mashinji, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na Naibu Katibu Mkuu Bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika. Pia wengine ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Inadaiwa kuwa washtakiwa walitenda makosa hayo Februari 16 mwaka huu katika maeneo ya viwanja vya Buibui Mwananyamala na barabara ya Kawawa Kinondoni Mkwajuni. Wanadaiwa kuwa Februari 16 mwaka huu katika barabara ya Kawawa Kinondoni Mkwajuni, washtakiwa hao wakiwa na wenzao 12 ambao hawapo mahakamani walikiuka tamko la kuwataka kutawanyika la mratibu mwandamizi wa polisi Gerard Ngiichi kwa kugoma kutawanyika na kupelekea uvunjifu wa amani. Inadaiwa kitendo cha kugoma kulisababisha hofu iliyochangia kifo cha mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Aquilina Aquiline na majeruhi kwa askari wawili ambao ni H7856 PC Fikiri na E6976 CPL Rahimu Msangi. Ni story kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kwa stori zetu mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau pia kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.